Kwetu.
Wanasema chururu si ndondondo, lakini haba na haba siku zote hujaza kibaba, kwa maana kidogo na kidogo unapokijumuisha unakipata kingi katika maisha, hutaki kuwa na pupa. Yes, safari ya maisha ni ndefu sana ambayo inakuhitaji kuwa na subra ya ziada. Hii ni Kwetu ya Wasafi TV, wasaa mubashara ama wasaa mzuri kabisa, na tayari mimi niko tayari kuweza kukuletea kila kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kitakupa elimu lakini na burudani pia ndani yake, kama ilivyo ada na kawaida, wasaa ambao hautakuacha na maswali. Na ninavyosema hivi na maana kubwa sana, kwa sababu ndani ya Kwetu tunaipata mbeleko, lakini pia tunaipata kungwi. Unaambiwa kuambizana kupo, ila kusikilizana tu ndio shughuli. Mimi naitwa Kungwi, na moja kwa moja acha nikupeleke kwenye mbeleko. Na mbeleko yetu ya leo Mbagala kule kwa Mheshimiwa Saidi Fella huko. Na kilichotuleta huku ni kuja kuzungumza na binti mdogo mwenye umri wa miaka 16 hivi, lakini ni binti ambaye ndoto zake zimeshakatika tayari, hana furaha, hana matumaini kutokana na maradhi ambayo yanamkabili. Binti huyu mdogo kabisa, kiukweli inasikitisha kama sio kuhuzunisha. Sitaki kuzungumza mengi, ila twende tukashuhudie yale mengi yaliyopo katika kipindi cha Kwetu kwa siku ya leo.
Mbeleko ndani ya Kwetu.
Naitwa Amina, sikumbuki mwaka nilianza kuumwa. Siku nyingi nilivyokuwa darasa la kwanza. Nilikuwa natoka shule, nilikuwa nakimbia, nilisikia tu mguu umeshtuka. Alafu ukakaa sawa, nikarudi nyumbani, haukuuma tena. Nilipofika nyumbani siku ya pili ukavimba. Ulivyovimba nikamaliza wiki, baba akanipeleka hospitali. Hospitali nilipofika mguu ulikuwa umejaa. Wakachana sehemu wakakuta kuna usaha. Basi wakanisafisha, nikarudi nyumbani. Nikapumzika kama wiki, nikawa naendelea vizuri. Nikarudi shule, nimesoma mwezi huo huo mguu ukavimba, nikawa nasikia kuna kidonda pale nilipochana, yani panauma. Usiku wa siku hiyo nilipolala nilisikia maumivu usiku. Nilivyoamka nilikuta mfupa unachungulia. Nikatoa. Nilivyotoa mfupa ulikuwa umeliwaliwa pembeni. Nikajisikia vizuri, nikaendelea kwenda shule. Nikawa tunauguza kile kidonda baada ya mfupa kutoka. Kile kidonda hakikufunga mpaka miezi mitatu. Mguu ukajaa, mama akaja kunichukua. Akanipeleka CCBRT. Pale nikafanyia vipimo, wakasema kwamba usaha umemwagikia kwenye mfupa. Baadaye tulirudi nyumbani. Alivyoambiwa vile mama wakati huo alikuwa bado hana uwezo. Nikarudi tu nyumbani. Nikakaa kipindi hicho nikajisikia vizuri, sikufuata matibabu, nikarudi shule. Nilipofika kule nikarudia darasa, nikasoma mwezi mmoja. Mguu ukavimba. Hapo ilikuwa ni hospitali ilikuwa mkoani. Nikaenda ile hospitali wakachana sehemu tena wakakuta usaha. Mama akaja tena, walivyokuta usaha wakanipeleka nyumbani. Kaenda Tabora Kitete, na penyewe nikatibiwa, nilitibiwa kidogo pale Kitete, tukapewa rufaa ambayo ilikuwa nimemaliza darasa la saba, ilikuwa 2017. Sikufanikiwa kufaulu kwa sababu nilikuwa sihudhurii shule inavyotakiwa. 2017 hiyo nilipokuwa nimemaliza shule, 2018 nikaenda Dodoma. Nilikuwa nimevimba tena mguu, nikapasuliwa Dodoma mwezi wa 4. Mwezi wa 4 huo mpaka ulipofika mwezi wa 5 nikajisikia tena vibaya. Tulikuwa tumesha toka Dodoma tumerudi Tabora. Nilipojisikia vibaya, mama akanichukua. Alipewa rufaa pale Tabora kwamba nipeleke Muhimbili. Huo hiyo hiyo 2018 nikaja Muhimbili, ilikuwa mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 9, wa 5, wa 9, wa 8 Nikapasuliwa Muhimbili. Nilipopasuliwa kuna sehemu mwezi wa 8 huo niliporudi nyumbani mguu ukasumbua, kuna jipu ambalo lilikuwa limejificha. Mwezi wa 9 tena nikaenda nikapasuliwa mwaka huo huo 2019 tena nikakaa nikaanza kufanya mazoezi mpaka kutembea nikachukua muda. 2019 mwezi wa 5 nikapasuliwa tena.
Madaktari walisema
Kweli hapa sifahamu, wenyewe wanasema kwamba ni jipu la mfupa. Kupona kwake ni mpaka hivyo hivyo kuondoa mfupa mpaka litakapoisha. Haina guarantee kwamba sijaambiwa kwamba labda nafanyiwa operation huyu nitakuwa nimepona. Hapana, sijaambiwa.
mara nyingi umeshafanyiwa operation
Nimefanyiwa operation ya 6. Muhimbili nimefanyiwa 4, Urambo nilifanyiwa 2, 6.
maumivu yake yanaumaje? Maumivu yake yakoje?
Maumivu ni makali, usaha unauma sana, usaha unauma, mfupa kuchomoa, unapata maumivu makali. Kwa bado mpaka sasa hivi na kidonda. Naona kuna kama juzi mguu ulikuwa umevimba. Ulipovimba nikawa nafanya mazoezi, jipu likapasuka, lipasuki nje, linapasukia ndani kwa ndani. Ina maana usaha unamwagikia ndani kwa ndani, mguu unazidi kuharibika. Na pale kwenye tundu ndio unapotokea, tundu halijaziba bado, moja linasumbua. Na huwa likisema likiziba, ujue hapo usaha huwezi ukatoka mpaka nikapasuliwa tena. Ina maana mpaka nipasuliwe, nimepasuliwa wa kwanza mpaka sasa hivi mwezi wa 5. Naona hali sio nzuri. Zamani nilikuwa napumzika hata mwaka, lakini sasa hivi naweza nikapumzika miezi 3 ambayo vile nahangaikia kutembea, nikianza tu kutembea kama hivi ugonjwa unaanza tena. Shule sikuendelea kwa sababu sikufaulu. Natamani nirudi shule. Mimi nachokiomba nipate matibabu makubwa ili niweze kuangalia mguu wangu kwa ndani kuna tatizo gani, kwa sababu kuna kidonda ambacho naona kimo kwa ndani. Na ninapoendelea kukaa hivi sinywi dawa inavyotakiwa, yaani sipati matunzo ya mguu inavyotakiwa kutokana na uwezo.
Kulala.
Maumivu ni makali kwa sababu usaha unauma mpaka sasa hivi bado naendelea kutoka kwa sababu napata maumivu. Saa zingine natoka damu inauma, damu chafu.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Naitwa Joyce Daudi, Mama Maimuna. Napenda kuzungumzia swala la ugonjwa wa Maimuna kwa Watanzania wote. Ugonjwa huu umekuwa ni endelevu katika maisha ya mwanangu. Umekuwa kama ni pigo, nimepigwa pigo kubwa sana ambalo linaniumiza muda wote. Maimuna alianza kuumwa akiwa darasa la kwanza mpaka sasa. Mguu wake ulishtuka tu akiwa shuleni. Aliporudi nyumbani asubuhi aliamka mguu umevimba. Basi walimpeleka katika dispensary ili aweze kupata matibabu. Baadaye daktari aligundua kwamba ana usaha kwenye mguu. Baada ya hapo mguu ulianza kuvimba, ukatoboka, ukawa unatoa usaha na mifupa. Ugonjwa huu umekuwa ukipanda kila siku kwenye mguu huu. Umeendelea hivyo mpaka sasa, nadhani huu utakuwa ni mwaka wa 12 mtoto huyu akiwa anahangaika na huu ugonjwa. Nimejitahidi, Tabora amepasuliwa, Urambo Kitete amepasuliwa, nimempeleka Dodoma amepasuliwa, nikarudi naye Tabora. Hatimaye nikapewa rufaa, nikamleta Muhimbili. Nilipomleta Muhimbili nimepata changamoto nyingi sana. Ukizingatia Dar es Salaam mimi ni mgeni, Uwezo sina. Mtoto wangu alizidiwa, alikuwa akizimia ovyo, iwe stendi, iwe wapi, tunabeba. Natafuta sehemu mtoto anahifadhiwa, akizinduka, kumfikisha Muhimbili ilikuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu sikuwa na uwezo wote wa kukodi gari kumkimbiza wapi. Nitasubiri daladala ile hata ni saa 8, saa 9 ili niweze kumfikisha hospitali. Nilipofika hospitali walipima vipimo vyote, wakadai ni jipu la mfupa ambalo liko kwenye mfupa wake ndani. Basi walipima maabara, lakini majibu yalikuja ni yale yale. Walipima sikoseli, labda atakuwa na matatizo mengine, hayakuonekana. Tatizo lake ni hilo, ikaonekana na bakteria wengi, wadudu hao wameshatapakaa. Basi baadaye alifanyiwa operation ya kwanza, lakini baada ya miezi mitatu jipu hilo lilirudi tena kwenye mfupa huo. Mguu ulijaa, kaishiwa damu, kaishiwa maji, nikalazwa tena. Kamrudisha tena Muhimbili, kapasuliwa tena. Hali ikawa mbaya. Na baada ya kupasuliwa tukarudi nyumbani. Mguu ulijaa tena 2018 hiyo. Nikamrudisha Dar es Salaam tena. Akapasuliwa tena. Tukatoka hospitali. Lakini baada ya kutoka kama ndani ya wiki 2, alivimba sehemu nyingine ikajaa tena karibu ya sehemu ya nyonga, kwenye paja karibu na nyonga, ikatoboa. Nikamrudisha tena emergency, wakapasua. Wakatoa usaha mwingi sana, kuonekana kuna shimo ambalo ni refu sana. Basi shimo hilo limemsumbua sana likimwaga usaha. Basi tukapumzika kulingana na ugumu wa maisha, hujui nitaishije, sina kazi Dar es Salaam, nahangaika. Unahangaika kutafuta huku na huku ili uweze chakula cha kumlisha, matibabu, kufunga ule mguu unahitaji kufungwa kila mara, usaha unapojaa kamua umwagwe, afungwe. Kwa kweli nilikuwa nashindwa, inafikia nachana nguo zangu naweza kumfunga ili mtoto aweze kukaa salama. Baada ya hapo tulirudi tena Tabora. Tuliporudi Tabora tulikaa kama miezi 4, jipu hilo lilikuja kwa kasi kubwa sana. Nikamrudisha. Lakini baada ya hapo nikutana na msamaria mwema akaniambia hutoweza, kwa sababu ninakuwa na watoto wengine tena wananitegemea mimi, huyu huyu nasifanyi chochote. Akaniambia kinakubidi ukae kule kule kulingana na huu ugonjwa tayari umeshakuwa ni endelevu, hutoweza kuwa unamtoa huku na kumkimbiza kumpeleka kule. Kwa kweli alinibeba na gari yake, alikuwa anasafiri kuja Dar es Salaam, aliniwekea vitu vyangu vyote, akawa amenifikisha mpaka Dar es Salaam. Katafuta nyumba akanisaidia, akanilipia kama miezi 6 hivi. Basi akawa ameondoka, nikashukuru kwa msaada. Ndipo hapo niendelea kuendelea mahudhurio ya Muhimbili. Lakini alipasuliwa tena, ule mguu ukawa sasa ulijaa kwa kasi, ukaonekana usaha ule sasa umepanda sana mpaka kwenye nyonga. Nifika akalazwa, mtoto akapasuliwa. Nilikaa hospitali kama wiki 2 hivi akiwa hospitali, kwa sababu alishiwa damu kabisa. Huwa akiugua anaishiwa damu na maji. Yaani ni lazima aongezewe ndio aweze kupasuliwa kulingana na udhaifu, alikuwa amekonda sana. Basi akapasuliwa. Baada ya hizo wiki 2 tukaruhusiwa. Lakini ilikuwa mwezi wa kwanza mwaka huu amepasuliwa yeye. Tumerudi, sikuwa na uwezo wa kununulia tena dawa, nini, dawa zake zina gharama. Maana daktari aliniambia kwamba binti huyu bakteria wameshatapakaa mwilini. Kwa hiyo yeye ni anywe dawa masaa yote, na mguu ataendelea kupasuliwa hivyo, kila ukijaa upasuliwe tu hivyo kwa ajili ya kutoa ule usaha, kwa sababu ule usaha unakuwa ukijaa hautoki wote. Utatoka huu mlangoni, lakini saa zingine linafunga hautoki, unakuwa ndani kwa ndani. Kwa hiyo linakuwa limejaa paja wa kunyanyua, kuogesha, kunyanyua, kila kitu msaidie. Kwa hiyo atakuwa hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kweli nina pigo kubwa. Huu ni mwaka wa 12 nahangaika. Nashindwa kukata tamaa, japo kwa mwanangu sometimes muda mwingine analia, anasema mama, acha nife ili wewe upumzike. Sababu naona mama umechoka na hata mimi nimechoka, operation zimenichosha. Takufa. Na mimi kama mzazi siwezi kukata tamaa. Unapojaa usaha inabidi nimrudishe tena hospitali.
Lakini nakuwa napitia changamoto nyingi sana kwa sababu nakuwa sina pesa ya kuyafanya hayo yote. Sina shughuli yoyote endapo hata kama akipata nafuu labda nijishughulishe kwa chochote hapa mjini, sina. Nategemea nipate msaada ili niweze kumtunza mtoto huyu. Hivyo mimi ninaomba. Na kwa sasa hivi wiki hii lilikuwa limejaa tena paja. Na maana mpaka sasa limepasuka tena ndani kwa ndani. Inaonekana ana shimo kubwa ndani kama bomba. Kiasi kile akiminya hapa kwenye paja usaha unateremka unatokea hapa. Na alikuwa na matundu mawili. Na sasa hivi tundu hili la kwenye paja huku limetulia. Sasa sijui kama ndo linaendelea kujikusanya au linaleta huku. Kwa hiyo nina changamoto kubwa sana za kimaisha, madawa ya mtoto, hana dawa, hali inazidi kuwa tete mpaka sasa nina hofu tena usaha unamwagika, sina pa kumpeleka. Naona nashindwa. Niwaombe tu Watanzania wanaonisikia wasichoke kunisaidia, kwa sababu mimi hili limekuwa ni pigo la maisha yangu na mume wangu. Sielewi mwanangu atapona lini. Hali bado ni mbaya, naendelea kuumwa. Napata changamoto za makazi, za kibinadamu. Labda ningepata uwezo wowote, labda ningejishughulisha na chochote kuweza kumtunza mtoto huu. Anahitaji msaada mkubwa katika maisha yake.
Maana naangalia.
Mdogo wake mmoja hayupo hapa, yupo kwa ndugu yangu mmoja alimchukua anasoma Arusha. Na kuna naye mdogo wa darasa la kwanza, na kuna mmoja ambaye yuko darasa la tano, yeye alibaki kwa baba yake, anaye mwenyewe. Huyo ndo anasoma darasa la tano. Kwa kweli nateseka sana, ni mpaka niombe labda msaada mtu anisaidie, au nikimbie niende kwa waziri wa afya, nilie kule nisaidiwe. Sawa, mtoto atapasuliwa, lakini dawa anakuwa hana. Unaweza kwenda ukakosa, ukaenda dirishani wakwambia dawa zimebaki za watu wa bima. Kwa hiyo toka amepasuliwa operation mkubwa unaoona mpaka kwenye nyonga hapa, huyu mtoto hajawahi kupata dawa. Na bado nimwambia wale bakteria wameshasambaa mwilini. Kwa hiyo ni apate dawa muda, yani anywe dawa jinsi inavyostahiki. Mungu endapo atajalia wale wadudu wafanyeje? Waweze kuisha. Lakini si leo wala kesho, ni kwamba ugonjwa wake umeshakuwa ni endelevu kwa muda mrefu sana, pale Mwenyezi Mungu mwenyewe atakaponyoosha mkono wake. Kwa hiyo naona hii ni changamoto imeshakuwa ya maisha yangu.
Upatikanaji wa huduma hapa nyumbani uko vipi sasa?
Nateseka sana. Nateseka sana. Sina kitu. Yaani naishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sina, ndio maana nawaomba Watanzania au viongozi wote atakayenisikia, na mtu anaweza kuniwezesha, ninaweza kafanya biashara, kwa sababu mimi nilikuwa ni mfanya biashara. Nilikuwa nafanya biashara zangu, natoa kuku Tabora nakuja kuuza hapa, nachukua viazi Tabora naleta Dodoma. Ndo maisha yangu nilikuwa nikifanya hivyo na kutunza watoto wangu. Lakini kwa sasa sina kitu na nina mtoto kama huyu. Napata changamoto za kodi ya nyumba kama hivi. Sina, nakuta mwenyewe anakuambia mama, kama huna basi nikabidhi nyumba yangu, na mimi nakwenda wapi na mtoto kama huyu? Kwa hiyo ninaomba kama ni mtu atakayeguswa aweze kunisaidia kwa haraka ili niweze kunusuru. Anilipie angalau anisaidie nimlipe huyu mama niendelee kuishi hapa. Wakati bado naumiza kichwa nitaishije au nitafanya biashara gani? Kwa hiyo nateseka sana. Ni janga, ni majanga kubwa.
Pesa ngapi?
Baba yake ni mkulima tu, na hapa katikati na yeye alipata tatizo. Kweli akiwa nacho atakutumia labda 20,000. Ni mkulima. Niseme tu hamna kitu. Akiwa nacho labda kidogo, yani ni kidogo kwa sababu uwezo hana. Na hapa katikati na yeye ameumwa na mbwa, amekatwa vidole vitatu. Hivi ninavyokuambia na yeye yuko hivi. Kwa hiyo imekuwa majanga juu ya majanga. Labda auze mazao yake kama chakula nini aweze kukusaidia pale unapoona sasa jamani mimi nimeshindwa. Lakini sio kusema labda nina tatizo naweza nikamwambia labda nisaidie hapo 200,000, labda nilipe kitu hiki na hiki, kwa kweli. Kwa hiyo nina changamoto kubwa sana. Kwa kweli dadangu, mambo ya familia ni mazito sana. Magumu. Yupo anaweza kuwa anakushika lakini hata kushika kila siku. Sawa atakusaidia, anaweza kupata shilingi 40,000 au 30,000. Kidonge kimoja kinauzwa shilingi 2500.
Maimuna nitaenda kununua vidonge 10 atakunywa.